Wana vijana ambao wana ndoto na baada ya kuniona mimi wana furaha na wana ndoto, na mimi niwahakikishie vijana wote, nitahakikisha ndoto zenu zinatimia. Nitahakikisha ndoto zenu zinatimia. Tulieni, tulieni, tulieni. Kwa nini nasema ndoto zenu zitatimia? Kwa sababu mmeamka asubuhi, mmefika hapa, mnatafuta riziki zenu, kwa sababu tayari rais wenu Samia Suluhu Hassan ametengeneza mpambane, ametengeneza miundombinu muweze kupambana, na nyinyi mnatumia miundombinu hiyo kupambana. Hongereni kwa kujitambua kwanza. Mitano tena kwa Mama Samia. Mimi waandishi wa habari nimekuja hapa kwa sababu ya kubwa ya kuja kufanya uzinduzi wa uwekezaji uliofanywa na kijana mwenzetu katika mkoa huu wa Dodoma, LC Luxury Apartment. Toka Tanzania tumepata uhuru na toka Dodoma imesimikwa kuwa mji mkuu wa Tanzania na rais wetu wa kwanza Mwalimu Nyerere alivyosema Dodoma itakuwa ndio mji mkuu wa nchi yetu. Hakuna uwekezaji uliofanywa mkubwa, hakuna uwekezaji uliofanywa wenye akili, hakuna uwekezaji uliofanywa wenye tija ambao umezingatia vigezo na masharti kama LC Luxury Apartment. Nimekuja hapa kwa sababu moja tu, leo tunakwenda kuuzindua na leo tutahakikisha vijana wote mnapata fursa ya kuja kuona uwekezaji huu na mtalala bure. Na wahakikishieni.
Mwijaku.
Ndio.
Bwana, kwanza tukupongeze kwa safari na pole pia kwa safari.
Asante sana.
Lakini kingine pia jana wakati uko kwenye interview yako ulizungumza. Ulisema kwamba kwa siku una uwezo wa kuingiza milioni 3.
Yes, ndio.
Ndio? Huoni kwamba unajitengenezea mazingira mabaya kwa labda TRA kwanza kufuatiliwa?
Tunatakiwa tulipe kodi, usiseme. Ndio maana nimemwomba Mheshimiwa Rais. Nimemwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nimemwomba Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba. Sisi ma-influencer tunaingiza hela, watupe utaratibu tuweze kulipa kodi. Usiseme nimejiwekea mazingira mabaya eti tusilipe kodi. Why? Kama kwa siku naingiza shilingi milioni 3, kwa mwezi, kwa wiki naingiza shilingi ngapi? Kwa mwezi. Kwa nini tusilipe kodi? No, tunatakiwa tulipe kodi ma-influencer, tunaingiza pesa.
Kwa hiyo kwa mwezi unaingiza milioni ngapi?
Nimekwambia kwa siku tunaingiza milioni 3.
Kwa mwezi milioni 90.
Hey, kwa nini tusilipe kodi? Tunaposema sisi tunapata pesa tulipe kodi, ni wakati wote wa kulipa kodi.
Kwa mwezi unaingiza milioni 90.
Milioni 90 natakiwa nilipe kodi.
Kwa mwezi. Okay.
Ndio maana nimemwomba rais na serikali ya awamu ya 6 watokee utaratibu sisi. Wewe unasikia mara leo moja
Kwa Mwijaku, wewe hulipi kodi kwa hiyo hela yote unaoingiza.
tuna na ile kampuni inayofanya kazi na mimi inalipa kodi. Sitaki sasa ile kampuni ilipe kodi. Tupewe utaratibu ile langu anilipe mimi ndio nilipe kodi. Sasa hivi wao wanakata. Achana withholding tax juu 5%. Wao wanakata zile kampuni. Zinakata kodi zile kampuni. Mfano mimi nikiwa leo Chidiaka LC Luxury Apartment simenipa kazi. Wao wameshalipa kodi.
Kwa hiyo wewe hela yako unachukua pia hulipi hata 100.
Yes, ndio maana tunataka sisi sasa tukate kodi.
Wewe huoni ni kosa kama raia kutokulipa kodi?
Sio kosa, ni imeshakatwa hela yangu kodi na ile kampuni. Nielewe. Ile kampuni inakata kodi ya kwangu inalipa. Tunataka tutengeneze utaratibu sisi hapa sisi wenyewe tulipe wenyewe. Umeshaelewa? Yaani bila kampuni, bila taasisi ile inayofanya nayo kazi kukata. Mimi leo nikiingia mkataba na wewe, wewe unakata kodi yangu mimi unailipa. Kwa hiyo kama dili la milioni 4 utanipa milioni 3 labda na laki 8 au milioni 3 na laki 7. Ile hela nyingine milioni laki 3 unaenda kulipa kodi. Ninachotaka mimi ni sisi sasa wakati wetu tulipe sisi hapa.
Okay.
Umeelewa?
Sawa sawa Mwijaku. Nyingine pia jana wakati Nandy wanazindua wimbo wake na Harmonize pale Twende Nini Club pale Masaki, aliulizwa kuhusu Diamond wimbo wa KOMASAVA kuto kuingia kwenye nomination za GRAMMY. Akasema huwezi kushinda GRAMMY na wimbo wa kusalimia, greeting songs.
Yes.
Hem, tuambie Mwijaku, wewe Harmonize mbona kama karusha kijembe kwa Diamond?
Ni bora kasema msanii kuliko ningesema mimi, mngesema Mwijaku una chuki. Maanake mimi nikisema chochote, jamani, tuzo za GRAMMY sio kwapa. Hebu semeni tuzo za GRAMMY sio kwapa.
Sio kwapa, kila mtu analo.
Inueni kwapa, inueni kwapa.
Sio kwapa kwamba kila mtu analo. Sio kwapa kwamba kila mtu analo.
Kabisa, tuzo za GRAMMY sio kwapa. Yaani useme hivi kila mtu analo kwapa, pole. Kila mtu analo kwapa hivi. Huwezi kuingia kwenye tuzo za GRAMMY unaanza kusema tu shikamo, asalamu alaykum, how are you? Wale sio wapumbavu. Sio wapumbavu. Wanataka kaa, tulia, jipange, weka mkakati, weka misingi mizuri ya kuweza kupenetrate na kuonyesha nini umefanya. Umefanya kazi. Huwezi kuingia kwenye tuzo za GRAMMY, producer ndio ka play part kubwa kuliko wewe. Wewe tu kuja achu.
Achu, utaingiaje kwenye tuzo Grammy?
Lakini Mwijaku, hamuoni kwamba mnaonyesha chuki wewe na Harmonize?
Sio chuki, hajui kuimba. Mwambino hajui kuimba, hatumtaki. Na mimi nakuhakikishia Watanzania wote hawamtaki,
Wewe na nani umtaki?
So wewe na Harmonize?
wamemchoka. Watanzania wote hawamtaki, wameshamchoka.
Hebu waulize mashabiki walioko hapa.
Na ninakwambia hawamtaki.
Waulize.
Yeye yeah, akiimba ndani.
Eti jamani. Eti jamani. Nyie hamumtaki Diamond?
Hawamtaki. Kwanza hawamjui. Hawamjui. Hawamjui.
Mwijaku.
Hawamjui Mwambino.
Mimi ni jeshi.
Huyu jeshi huyu hapa.
Mimi ni jeshi. Sasa namkubalije?
Jeshi huyu hapa. Eti wewe vipi?
Wewe peke yako.
Hapana, wote hapa ni jeshi. Wote ni jeshi. Wote ni jeshi. Wote ni jeshi hapa. Na wale wake siku ajichanganya aje Dodoma, ndio tutamuonyesha sisi ni wakina nani. Aje sasa. Aje sasa hivi.
Okay, Mwijaku, sawa. Harmonize kasema yeye 2025 anachukua Grammy.
Unauliza Taarab Pemba?
No. Kwa muziki gani?
Ah, we hebu jamani, kuna mtu asiyejua I'm single.
I'm single.
Ah, jinsi nyangenge, I'm single. Kuna mtu asiyejua wimbo wa Nigeria international ule wimbo.
Sasa ile
Sasa anakuja na zile kama hizi.
Tatu, tatu baba.
Zile hizi 2025 2026 Grammy imekuja hapa kwa mara ya kwanza, mdogo wangu hapa.
Tatu.
Umeniumiza bega bana. Alafu sikia sasa Mwijaku, ngoja baba leo nani. Issue nyingine juzi nimeona umezungumza, umesema collab ya Alikiba na Harmonize ni mameneja ndo wanazingua. Hebu niambie umefikia wapi kwanza mameneja wao?
Of course nimemwomba Harmonize afukuze mameneja yake wote. Nimemwomba Chopa akae pembeni, Jembe akae pembeni. Tuwape nafasi wasome wa chuo kikuu. Of course wapo vijana wengi wanajua. Hata Alikiba nimemwomba. Meneja yake sasa hivi yuko busy na redio. Amweke pembeni, amfukuze. Afukuzwe. Kazi nipewe mimi.
Wewe kufanya nini?
Niwe meneja. Uongo kweli?
Sasa wewe meneja wa nani?
Nisikilize.
Mwijaku, wewe unaweza kumanage msanii wewe Mwijaku?
Ngoja.
Kwa nini siweze?
Wa nani?
Nimemmanage Mrisho Mpoto, mafanikio ya Mrisho Mpoto yametoka kwenye mkono wangu. Nimemmanage Amini msanii wa THT, nilivyomwacha akapotea. Mtafuteni Mrisho Mpoto. Mafanikio ya Mrisho Mpoto, anafanya kazi za serikali, ni mimi hapa.
Sawa. Unataka kumanage Alikiba au Harmonize?
Asikatae, muulizeni, mtafuteni. Wote wawili naweza nikawa manager.
Unaweza.
Kwa nini nishindwe?
Kuna Mwijaku, kuna kitu gani kinaendelea kati ya Harmonize na Malaika?
Wapi? Harmonize na Malaika. Harmonize ni mtu ambaye kimbilio la wengi. Harmonize ni kimbilio la wengi. Kuna mtu asopende faraja ya maisha?
Hamna.
Nani asopende?
Unamaanisha nini?
Nakwambia tu. Na Malaika ni mrembo. Ni binti ambaye anajua mziki mzuri uko wapi.
Kwa hiyo official, kwa sababu Malaika tumemwona amempost Harmonize akaweka kopa kwenye Instagram yake.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo official wao wana date sasa hivi.
Wewe kwani mtu kumpost ndio kudate? Nimekwambia Harmonize ni kimbilio la wengi. Wewe unapenda kufanya kazi na Harmonize?
Unamaanisha nini kimbilio la wengi?
Kufanya kazi na Harmonize kuna hela.
Mbona hao hawajafanya kazi na Harmonize?
Akija Dodoma anafanya nao kazi wote. Uongo kweli? Tunasubiri Harmonize aje Dodoma. Na hawa Dodoma akija anamwambia apande SGR. Hawa wote wanapewa laki laki. Wote hawa na Harmonize.
Na wewe ukoteshe sasa.
Lazima mimi nishavuka huko. Pangeni mstari.
Jeshi lipo hapa. Jeshi.
Pangeni mstari.
Jeshi.
Pangeni mstari. Nimeshavuka. Panga mstari hapa. Natoa hela kwa vijana ambao wapambanaji. Panga mstari huko. Panga mstari. Panga mstari.
Wewe
Panga mstari.
Anza kwa jeshi.
Panga mstari. Ndugu zanguni, tulieni.